Jamaa aliamua kufungwa jela kwa kosa la mauaji yaliyofanywa na girlfriend wake. Baada ya mshikaji kwenda jela, girlfriend wake aliolewa na kizee chenye hela. Baada ya Jackie kutoka jela, girlfriend wake alianza kujipendekeza kwake. Alikuja hadi nyumbani kwake akiwa na zawadi kibao za gharama pamoja na cheki ya dola bilioni 1. Kwa bahati mbaya, Ana hakumkuta Jackie, alimkuta rafiki yake. Katika mazungumzo ya hapa na pale, Ana akagundua kuwa Jackie hajui kama Ana ameolewa. Baadaye Jackie alirudi nyumbani akiwa amembeba mdogo wake mgongoni. Ana alikuwa ameshaondoka. Rafiki yake akampa Jackie cheki ambayo Ana alikuwa amemwachia. Jackie akamaindi akaenda kumrudishia. Alikimbia kwa spidi kama yote, lakini kwa bahati mbaya alishindwa kumkuta Ana. Ana alikuwa ameshaondoka. Ana akarudi kwenye jumba lake la kifahari, akamkuta mtoto wake wa kambo anamsubiri.
Kwa nini unampa mwanaume mwingine hela zote zile?
Ana alishtuka.
Nitamwambia ukweli wote babangu.
Kizee kilichomwoa Ana kikijua ukweli ndoa itavunjika. Ana aliogopa sana. Akaamua kumtishia mtoto wake wa kambo.
Unajua Jackie anajua kila kitu kuhusu wewe kukamatwa na madawa ya kulevya Marekani. Wakurugenzi wakilijua hili, hautaruhusiwa kurithi kampuni la babako.
Vitisho vya Ana vilimpa hasira mtoto wa kambo. Kesho yake Keti akamwambia Ana,
nimeshatoa taarifa polisi kwamba kuna mtu anatishia maisha yako. Baadaye tutakutana kituo cha polisi.
Jackie alifika hadi kwenye jumba analoishi Ana. Akaingiza ile cheki ya hela getini. Wakati anaondoka akapigiwa simu na mdogo wake. Mdogo wake akamwambia kuna mapolisi wamekuja hapa nyumbani wanakutafuta. Jackie akakimbia hadi kwao. Mapolisi wakasema wamekuja kumkamata kwa kosa la kutishia maisha ya mtu. Jackie hakuelewa nini kinaendelea. Akaamua kuuliza mapolisi, aliyenishtaki ni nani? Ana. Jackie hakuamini binti aliyeenda jela kwa ajili yake anamsaliti tena. Jackie alivyoingizwa ndani ya kituo, Ana alikuwa tayari anamsubiri. Jackie alimwangalia mwanamke anayempenda kuliko wanawake wote hapa duniani kwa hasira sana.
E, kijana unataka kutajirika kirahisi, umemtishia maisha Ana na umetaka akulipe dola bilioni 1 za Kimarekani.
Jackie alishtuka sana kusikia tuhuma hizi. Hakuamini kama Ana anaweza kufanya hivi. Yaani mtu nimeenda jela kwa ajili yake, amenisaliti, ameolewa na kibabu kizee. Na hiyo cheki ya bilioni ni yeye alinipa mwenyewe kwa kujishobokesha. Alafu hela yenyewe nimeshairudisha asubuhi. Jackie hakusema kitu chochote, alitaka Ana uzungumze ukweli. Kwa kuwa Ana alikuwa anataka kuendelea kuolewa na kizee chenye hela kama zote, alikuwa hataki mume wake ajue kwamba amemuhonga mwanaume mwingine hela nyingi kiasi hiki. Akamsaliti Jackie kwa mara nyingine.
Ni kweli huyo mkaka ametishia kuniua na alitaka nimlipe dola bilioni 1.
Jackie aliishiwa pawa, alikosa kabisa maneno ya kusema. Akakumbuka alivyopoteza maisha yake jela kwa ajili ya Ana. Hakujua kwamba malipo yake yatakuwa ni ubaya kama huu. Akaamua kumtoa Ana moyoni mwake. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya huyu mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usubscribe, usilike, usicomment, usishare. Bando ni la kwako, simu ni ya kwako, so sikupangii cha kufanya. Asante sana kwa kuitazama hadi hapa. Shukran.